Ya majani chai kaunti ya Nandi, Gavana Stephen Sang amebuni jopo kazi la kuangazia mashamba hayo. Jopo kazi hilo linapaswa kuhakikisha kuwa hakuna mtafaruku kati ya serikali, wamiliki na makampuni mbalimbali.
Kutokana na utata unaozingira umiliki wa mashamba ya majani chai kati ya serikali ya kaunti ya Nandi na kampuni mbalimbali za kimataifa, gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang ameteua jopo kazi la watu 9 litakaloangazia changamoto hizo kwa muda wa takriban siku 90.
It is notified for the general public and general information that the governor for Nandi has appointed the following persons as members of the task force to conduct an extensive review on the multinational companies' engagements in the tea subsector in Nandi County and in collaboration with the county government of Kericho and Bomet for a period of 90 days.
Jopo kazi hilo ambalo linaongozwa na John Cheruiyot linatarajiwa kutathmini ushuru unaotolewa na kampuni za majani chai, ukubwa wa mashamba yanayomilikiwa na kampuni hizo, pamoja na utumiaji wa mashine ya kuchuma chai.
Part of the responsibility of this committee or task force would be to look at how do you ensure and how do you support, what legal mechanisms, what policy mechanisms can we be able to establish to ensure that multinationals are able to break even, are able to make progress in their trade, while at the same time ensuring that we do not lose the job opportunities that a lot of our young people have previously benefited from.
Gavana Sang vilevile amedokeza kuwa jopo kazi hilo linatarajiwa kupendekeza mikakati mipya ya jinsi kaunti ya Nandi itavutia wawekezaji zaidi katika sekta ya kilimo cha majani chai ili kuimarisha faida kwa wakulima, huku akiashiria kuwa ana imani na matokeo ya utendakazi wa jopo kazi hilo baada ya siku hizo 90.
If you can look at the composition of the task force, is a composition of men and women of integrity with passion, commitment, experience around issues within our county. And we are giving that responsibility to these men and women to be able to help us address these challenges.
Suzanne Njeri, LookUP TV.